Atafanya nikipitia mautini,
Hawezi
hawezi akaniacha.
ninajua
Ninajua Yesu yu hai,
dunia hii
dunia hii siyo kwetu. Ninajua atanipa uhai kwa neema zake nyingi.
kwa neema, ninajua
Ninajua Yesu yu hai, dunia hii siyo kwetu.
dunia hii
Ninajua atanipa uhai
kwa neema
kwa neema zake nyingi, zake nyingi.
Namba 276, mahali patulivu mno.
Mahali patulivu mno, karibu na Mungu, pasipokuwa na dhambi, karibu na Mungu. Yesu Mwokozi wangu, katoka kwa Baba, tushike twakungoja, karibu na Mungu.
Ni pahali pa starehe,
Karibu na Mungu,
twakutana na Mwokozi,
karibu na Mungu. Yesu Mwokozi wangu, katoka kwa Baba, tushike twakungoja, karibu na Mungu. Yesu Mwokozi wangu, katoka kwa Baba, tushike twakungoja, karibu na Mungu.
Wimbo namba 12, tusimame wote. Sifu Mungu wa neema.
Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote wa juu pia sifuni. Baba, Mwana naye Roho. Amen.
Tuombe. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, asante tena kwa siku ya leo.
Umekuwa nasi katika vipindi mbalimbali, na hata sasa tunaomba uwe pamoja nasi ukinena nasi na kusikia sauti zetu, na utupatie haja za mioyo yetu. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Wote tufungue Mwanzo 8:21. Tufungue wenye vitabu na wao wanaoandika pia waandike. Tusikilize wote kwa uzuri. Fungu kuu linatoka hapo. Nalo linasema hivi: Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Haleluya.
Fiwe. Tutasimama na wimbo wetu mkuu, wimbo namba 41, vitabu vidogo, kitabu kikubwa namba 104. Tusimame wote tuimbe kwa furaha na kwa kutafakari.
Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani. Wewe ndiwe rafiki, msaada karibu, tusiache shakani na tukiwa gizani, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani. Siku zetu za kazi zikiwa zimekwisha, Safiri fuata naongoza nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe. Tutafuta nafasi tupige magoti kwa ajili ya ombi. Basi tuombe. Tunakushukuru sana Baba Mungu wa mbinguni, wewe ambaye siku tuliozaliwa sisi wengine walikufa, na hata asubuhi ya leo wako wenye migogoro, vita, hofu, mashaka na wamelazwa. Lakini Bwana, sisi ni nani hata umependa tuwepo wakati huu? Jina lako litukuzwe sana. Tuhurumie pale ambapo tumekukosea, tuongoze kutenda mema, ondoa maovu katika maisha yetu, na katika kambi hili tukabarikiwe na jina lako litukuzwe. Bariki wahudumu walioko mahali hapa, wape maneno ya kutupa baraka na sisi wakatuongoze kwa ajili ya utukufu wako. Yesu, wakati huu ambao dunia imetikiswa, maisha ni mabaya, hofu ni kubwa, watu wakiwa na maswali mengi, nawe unarudi sasa, tuonyeshe, tupe tumaini, ondoa hofu ndani ya mioyo yetu, ili jina lako litukuzwe mpaka utakaporudi. Zaidi ya mambo yote, tupe hekima na busara katika siku hizi za mwisho, ili tunapotafakari na kujiuliza, tujue ya kwamba yote yatakwisha, nawe utakuja kuchukua watakatifu. Tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana sikia maombi yetu, utege sikio kwa sala zetu.
Bwana Yesu asifiwe. Niwalike wote kwenye ibada ya matoleo ya mchana wa leo. Karibishe wote kwenye ibada ya matoleo ya mchana wa leo. Tamani kumuona shemasi karibu na sanduku la hazina tunapokwenda kwenye ibada ya matoleo ya mchana huu wa leo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 28 aya ya 20 mpaka 22. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami akinilinda katika njia niiendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, na katika kila atakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Somo linasema kutimiza ahadi katika zahama, sehemu ya kwanza. Kisa cha Yakobo katika Biblia kinaweza kuelezewa kama safari katika zahama au misukosuko. Zahama, misukosuko inaweza kuelezewa katika nyanja kadhaa: safari ya kukimbia nyumbani, maisha ugenini, na safari ya kurejea kwenye nchi ya kwao. Kuweka ahadi katika zahama ya kukimbia nyumbani katika Mwanzo 28 aya ya 10 mpaka 22 ukisoma, ni safari ya wasiwasi na mashaka mengi. Yakobo aliyezoea kushinda nyumbani akiwa na mama yake, leo analazimika kuanza safari akiwa peke yake. Laiti angekuwa anajishughulisha na shughuli za uwindaji kama kaka yake Esau, Walau angekuwa anafahamu baadhi ya njia, lakini inamlazimu kusafiri aende nchi na njia asiyoizoea. Safari yake inakwamishwa na giza, anakosa ujasiri wa kuendelea na safari, maana hana uhakika wa kumpata mwenyeji aulize njia. Akiwa katika hali na mazingira hayo, akaweka nadhiri, na habari njema ni kwamba hatimaye alikuja kuitimiza nadhiri hiyo. Baada ya Mungu kumjibu maombi yake. Ni mara ngapi Mungu amekujibu maombi yako? Ni mara ngapi Mungu amekuvusha katika zahama na changamoto mbalimbali? Huu ndio wakati wa kumshukuru Mungu kwa zaka na sadaka zetu. Wapendwa, ni wasihi kwa huruma zake Mungu. Yako magonjwa mengi ambayo umeumwa na ukapona, lakini ni ugonjwa huo huo fulani ameumwa na akalala mauti. Ziko ajali ambazo ulipitia katika barabara, na wengine ni vilema, wengine wamelala mauti, lakini wewe kwa ajali ile umetoka mzima na unamshangilia Bwana. Kiko chakula ambacho ulikula, kuna mtu tu alikula na akalala na akaumwa kabisa, lakini wewe ni mzima na unamshukuru Bwana. Hakuna cha kusema sana zaidi ya kumtolea Bwana sadaka ya shukurani. Ikiwa wasiomwamini Mungu wanapeleka sadaka zao kwa waganga na wanajimu, mimi na wewe tunaamini juu ya uweza wa Mungu tunapeleka wapi sadaka zetu za shukurani? Nikusii mchana wa leo, panga kumtolea Bwana sadaka ya shukurani kwenye kambi hili kwa makuu mengi aliyokutendea. Tukumbuke tu ya kwamba pia hatutoi ili Mungu atubariki, ya tunatoa maana kuna vingi sana Mungu ametubariki katika maisha yetu, na wewe ni shahidi pia. Ikiwa si Bwana usingelifika hapo ulipo, ila kwa sababu ya uweza, nguvu na mamlaka yake Mungu muumbaji wetu wa kweli, leo hii ametuleta tukiwa salama kwenye makambi ya hapa Kibada mwaka 2022. Ni kusihi na kutoa wito ya kwamba jaribu kudumbukiza mkono wako kwenye sanduku la hazina, maana ni mengi Bwana amekutendea katika maisha yako. Na kwa sababu hiyo niwalike tufumbe macho tuombe kwa ajili ya shukurani ya sadaka ambazo Bwana ametupatia mchana wa leo. Baba na Mungu mwema, asante kwa masaa ya mchana. Lihimidiwe jina lako, maana wewe ni Mungu tutoaye katika zahama mbalimbali. Ni kweli kwamba ziko zahama ambazo wengi wetu wamelala mauti, wengine wagonjwa na ulemavu wa maisha, lakini bado Kristo katika zahama hizo ametutoa sisi tukiwa wazima na wenye afya. Hata katikati ya ulemavu huo bado kuna wengine ambao wamelala, lakini sisi bado tumeendelea kuishi. Jina lako na lihimidiwe sana. Masaa haya Kristo tunapokuja tukiomba ya kwamba ukaikubali na kuipokea ibada yetu ya sadaka ya matoleo yetu mchana wa leo, ili ukaikubali na ukaibariki siku zote. Yule ambaye hana masaa haya tunakusihi sana akambariki wakati mwingine tena akatoe, maana wewe Mungu ni Mungu mweza wa vyote. Tunayakabidhi yote mikononi mwako tangu sasa na hata milele. Ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba, amen.
Nasifu shani ya Mungu mweneza bahari, Muumba pia wa mbingu, jua, nyota, mwezi, ni tukufu yako shani, mtengeza mambo ya nyakati na zamani yasiyo na mwisho. Kadiri ya nionayo ya kusifu Mungu, nchini kanyagayo na hayo mawingu, hakuna hata unyasi usiokukuza, na upepo wavumisha Maarifa ya ajabu yanishinda mimi. Maarifa ya ajabu yanishinda mimi.
Shukuruni Bwana wa mabwana, fadhili zake ni za milele. Peke yake afanya maajabu, hakuna wa kulinganishwa naye. Hakuna lugha wala mfano wa kulinganishwa na Bwana. Shukuruni Bwana wa mabwana, fadhili zake ni za milele. Peke yake afanya maajabu, hakuna Virukavyo vyatangaza ukuu wake. Ndiye aliyeumba viumbe, ndege, wanyama na wanadamu. Jua na litawale mchana, mwezi, nyota vitawale usiku. Vitambaavyo na virukavyo vyatangaza ukuu wake. Alitamka vyote vikawa, mbingu na nchi na vilivyomo. Alitandaza anga na nyota zake mbinguni vyameremeta. Alitamka vyote vikawa, mbingu na nchi na vilivyomo. Alitandaza anga na nyota zake mbinguni vyameremeta. Alitamka vyote vikawa, mbingu na nchi na vilivyomo. Alitandaza anga na nyota zake mbinguni vyameremeta. Alitandaza anga na nyota zake mbinguni vyameremeta. Alitandaza anga na nyota zake mbinguni vyameremeta.
Bwana Yesu asifiwe. Makambi ya Kibada mwaka 2022. Bwana awabariki sana. Mchana wa leo tunayo sifa na shukurani kwa Mungu wetu, kwani ameendelea kutulinda katika makambi haya. Jamani, hebu tupaze sauti zetu kumsifu Bwana. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya vipindi vilivyotangulia na jinsi ambavyo Mungu amewatumia watumishi wake katika vipindi hivyo, na tutaendelea kubarikiwa zaidi. Wachungaji, Mungu awabariki sana. Ni washukuru tena waimbaji. Waimbaji, mnaibariki mioyo yetu jamani. Mioyo yetu inainuliwa juu tunaposikia nyimbo za sifa, nyimbo za utukufu, nyimbo za maombi zinazoonyesha uhitaji wetu kwa Mungu. Jamani, Bwana awabariki sana waimbaji. Na tuwashukuru watu wa mitambo, maana wanaendelea kuweka vizuri mambo ili sauti ziweze kufika mahali mahali na hata kule kwingine ambako watu wanatufuatilia. Kwa hiyo ninyi mnaotufuatilia kutoka kona mbalimbali za ulimwengu, basi huko mliko tambueni kwamba kuna watu hapa wanajitaabisha kwa ajili ya roho zenu. Kwa hiyo mafundi mitambo, Mungu awabariki sana. Jana tuliangalia habari za jinsi Mungu alivyokerwa na mambo mbalimbali yaliyoendelea katika ulimwengu ule wa kabla ya gharika. Na tukaona jinsi ambavyo Mungu hakufurahishwa na akagairi kumuumba mwanadamu. Lakini pia tukaona Mungu alivyoonyesha nia yake njema ya kumwokoa mwanadamu ili asiangamie. Kwa hiyo kiukweli Mungu hakukusudia kwamba wale watu waangamie, ila alitamani wabadilike, waokolewe, na ndiyo maana alimtuma Nuhu kuhubiri kwa ile miaka yote. Lakini basi mahubiri yale yalifanya kazi ya kwenda kugawanya watu mara mbili. Wale ambao wameamua kuisikia sauti waliokolewa, na wale ambao waliendelea kuchagua njia yao waliangamia na kupotea milele, na historia yao ilifutika milele. Leo tunaangalia tena jambo jingine, maana jana tuliachana Nuhu akiwa bado yuko safinani. Na Nuhu pamoja na mke wake na watoto wake na wake zao wakiwa safinani. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 8. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8, neno la Mungu linasema, na Mungu akamkumbuka Nuhu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akamkumbuka Nuhu. Wapendwa, naomba niweke wazo hili mchana huu. Mungu kamwe hasahau watu wake. Jamani, Mungu kamwe hasahau watu wake. Jamani, Mungu kamwe hawezi kusahau watoto wake. Wakati fulani watu wanajikuta wamekata tamaa kwa sababu wako katika mazingira ambayo walitazamia kwa nyakati fulani Mungu angewakwamua, na wakati fulani Mungu anaonekana kama anachelewa, wakati fulani Mungu anaonekana kama amesahau. Mungu anasema siwezi kukusahau, siwezi kukupungukia. Kamwe Mungu hawezi kumsahau mtoto wake. Kuna wakati fulani unadumu katika changamoto ambazo umemwomba Mungu kwa muda wa kutosha. Mtu mwingine alilia akasema, nimeomba kwa ajili ya ndoa yangu, nimefunga mpaka nimepata vidonda vya tumbo, nimefika mahali ninaona kama vile Mungu amenisahau. Mungu hawezi kukusahau. Mungu hawezi kukusahau. Mshike mkono uliyekaa karibu naye, mwambie Mungu hawezi kukusahau. Hebu mpe tabasamu kidogo, mwambie Mungu hawezi kukusahau. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninajaribu kuangalia wanaume wanaosafiri, wanakwenda kwenye biashara, wanakwenda kwenye shughuli zao, wanaweza wakasahau familia zao, lakini kamwe Mungu hawezi akasahau watoto wake. Ninajaribu kuangalia watumishi wanaofanya kazi katika maeneo fulani, wanaweza wakasahaulika kuongezwa mshahara, lakini kamwe Mungu hawezi kusahau watoto wake. Ninajaribu kuangalia watu wanaoweka ahadi za kisiasa, wanaweka ahadi katika jamii, wanaziweka ahadi, tutafanya haya, tutafanya yale, wanaweza wakasahau katikati ya siku, lakini Bwana hawezi kusahau ahadi zake. Anapotoa ahadi yake kwa watoto wake, kamwe hawezi kusahau. Ni uchanga tu wa mwanadamu na uchovu wa mwanadamu. Wakati fulani unaweza ukakaa kwenye cheo kimoja upandi, hasa vyeo vya dunia hivi. Unajua huku kwetu kanisani si mahali pa kupandishana vyeo wala kushushana vyeo, ni mahali pa utumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo huku tunakaa popote Bwana anakotupeleka. Haleluya jamani. Kwa hiyo unaweza ukashangaa umesoma na elimu yako labda ni una taaluma fulani, na taaluma yako umeiongezea na kuiongezea na kuiongezea weledi zaidi na madaraja ya elimu, ukafika mahali umekaa kwa muda wa kutosha, huoni ukipanda cheo, huoni ukiongezwa mshahara, huoni ukipandishwa madaraja. Na wanatangaza wakati fulani matangazo ya kupandisha watu vyeo kule serikalini wanatangaza, katika jamii wanatangaza, lakini unashangaa wanapanda wenzako, we unabaki. Usikate tamaa, bado Bwana hajakusahau, na kamwe Mungu hawezi kumsahau mtoto wake. Haleluya jamani, haleluya! Mungu hawezi kukusahau. Ni uchanga wako wa kufikiri na hesabu zako za kibinadamu. Unajua katika nyakati hizi jamani, kama wanadamu tunafika mahali tunajaribiwa. Maana nakumbuka hata Ibrahimu alijaribiwa wakati fulani, akadhani Mungu amemsahau, akaanza kutengeneza mbinu zake za kupata mtoto. Mungu akamwambia, la, Ibrahimu, sijakusahau. Wakati fulani unaweza ukatafuta kutumia mbinu za mbadala. Unajua Nuhu akiwa katika safina, mvua zimekoma lakini haoni dirisha likifunguka. Mvua zimekoma lakini haoni mlango ukifunguliwa. Mvua zimekoma lakini hasikii sauti yoyote ikimwambia. Nuhu ilimpasa akae atulie ndani ya safina. Wakati fulani inakubidi ukae utulie ndani ya safina, maana kiherehere huwa kinasababisha kifo. Unajua kuna wengine wanakufaga tu kwa kiherehere. Si mnafahamu hiyo? Kuna wakati gari linapata ajali, kabla watu hawajaumia, mtu anapasuka roho kwa kiherehere. Mwingine anapambana aruke dirishani, maana sasa anataka kuokoa nafsi yake. Anaporuka dirishani, kiuno kinakatwa chwa. Usiruke dirishani katika safina. Usiruke dirishani katika safina. Tulia, maana Bwana ana njia yake ya kutengeneza safari yako. Mungu alimtangazia Nuhu akamwambia ingia katika safina, lakini alikuwa bado hajamwambia toka katika safina. Kwa hiyo Nuhu ilimbidi asubiri, atulie miguuni pa Yesu. Mwana kwaya, tulia miguuni pa Yesu. Kabla Yesu hajakupatia tamko lake, tulia miguuni pa Yesu. Wewe mshiriki, tulia miguuni pa Yesu. Wakati fulani unatapatapa. Umepeleka maombi yako kwa mzee wa kanisa, mkuu wa idara, hayajibiwi, unarudia, hayajibiwi. Tulia miguuni pa Yesu. Maana unaweza ukatapatapa, ukaanza na kumtukana, ukaanza na kujitutumua, hizi sadaka zetu tunazitoa, ukajitutumua sana na misuli. Kuna mambo hayahitaji misuli. Bwana Yesu asifiwe. Yanahitaji utulivu miguuni pa Yesu. Unajua ilimtosha sana Nuhu kuona sasa imetosha kukaa na wale wanyama na harufu zote zilizokuwa ndani ya safina. Sijaona mahali ambapo Mungu alipulizia perfume ili kupotezea harufu za wanyama. Lakini najaribu kumwangalia Nuhu akiwa ndani ya safina, anasubiri tangazo la Bwana, maana mule ndani kuna wanyama wa aina zote, kuna wanyama najisi, kuna wanyama walio safi na harufu mbalimbali. Nuhu ametulia, anasubiri ndani ya safina. Nuhu mcha Mungu anasubiri tamko la Bwana. Ewe mcha Mungu, subiri tamko la Bwana, acha kujitafutia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani kijana anafika mahali anasema, sasa naona mambo yameniendea vibaya, miaka imekwenda, sioni mchumba akinisogelea, na kila aliyekuwa ananijia ananisalimu Sasa hanisalimii tena. Usikate tamaa, Bwana anaandaa salamu kwa ajili yako. Vijana wakati mwingine wanakata tamaa. Mwingine anasema sasa mimi yoyote atakayekuja huyo huyo, wewe sio wa yoyote. Bwana amekuandalia mtu sahihi kwa ajili yako. Kijana, usikate tamaa. Mambo yanayoonekana kama kuchelewa, Bwana hajakusahau. Unaweza ukaona umri umepita, miaka inakwenda. Hata hivyo Mungu haongozwi sana na mambo ya miaka. Mungu ni mtawala wa majira na nyakati, hawezi kutawaliwa na majira. Ninampenda Mungu aliyempatia Sara mtoto uzeeni, maana hakufungwa na majira. Mungu wetu hafungwi na majira. Mungu wetu hafungwi na mawazo ya kibinadamu. Na kwa ajili hiyo Nuhu akasubiri ndani ya safina, na hatimaye Bwana akamkumbuka Nuhu. Na Bwana alipomkumbuka Nuhu akafanyaje? Bwana alipomkumbuka Nuhu, Biblia inasema chemchemi za vilindi Mungu akazifunga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akafunga chemchemi za vilindi vya maji kwa sababu alikuwa amefungua. Wengine wasemaji wengine nimewasikia wanasema alifungua koki zote, akafungua na gate valve, akafungua vyanzo vyote vya maji, vyote vilivyokuwepo vya juu na vya chini. Saa ilipofika Bwana akafunga chemchemi zote za vilindi kwa ajili ya kuandaa makao mapya ya Nuhu pamoja na familia yake. Usiwe na hofu, Bwana yuko tayari kuzifunga chemchemi nyingi zinazoweza kukwamisha maisha yako. Bwana ameandaa nguvu yake na uwezo wake kukomesha chemchemi nyingi zinazoweza vikawa vikwazo kwako. Hata hivyo, anapoonyesha nafasi ya kukupitisha katika vikwazo, anakupenda, anasema nitakushika mkono nitembee pamoja na wewe. Kwa hiyo hawezi kukuacha. Unajua Mungu alipozifunga chemchemi za vilindi na pia akafunga madirisha ya mbinguni, tena mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa, maji yakadumu kuondoka katika nchi, na mwisho wa siku 150 maji yakapunguka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Nuhu alimpenda Mungu. Nuhu alimpenda Mungu. Nuhu alimtegemea Mungu. Wakati fulani tunasahau kumtegemea Mungu. Tunataka kuchanganya na zetu. Tunataka kutumia na njia mbadala. Lakini mimi najaribu kuona hapa habari njema, Nuhu amekuwa na subira moyoni mwake. Wapendwa, niwaombe tujenge moyo wa subira. Moyo wa subira umepotea sana kwa wengi. Na mambo yanapoenda kuwa hayaonekani matumaini, watu wengi wanajikatia tamaa. Na wengi wanakata tamaa kimya kimya, wanakwenda kutumia njia zingine zisizo halali. Kijana mmoja akakata tamaa, akasema sasa mambo yamekuwa ni mabaya na kila ninapojaribu hayaendi. Akaamua kwenda kwa waganga. Lakini yaliyomkuta kule yalikuwa ni mabaya. Binti mmoja alikata tamaa, akahesabu miaka yake ya umri, akaona kama imeenda sana. Akakata tamaa, akasema maisha yangu hayana thamani tena. Akaamua kutumia njia mbadala. Akasema yeye yuko tayari kwa lolote, lakini asijikabidhi mikononi mwa Mungu. Yaliyompata kule yalikuwa ni mabaya. Nataka niwatie moyo wale wanaopitia changamoto mbalimbali katika familia. Bwana Bado anakupenda katikati ya changamoto unazopitia. Wakati fulani unahesabu miaka, unaiangalia, unatamani iende na haiendi, ila tatizo linaongezeka ukubwa wake, na kutia moyo kwamba Bwana hajakuacha. Nuhu ameendelea kusubiri kwa subira. Mungu akaanza hatua kwa hatua. Ninamwangalia Mungu aliyeumba mbingu na nchi kwa hatua, akianza tena kuandaa nchi kwa hatua. Ndipo Mungu anakomesha chemchemi za maji, anakomesha vilindi vya maji ambavyo vimeendelea kutoka. Na unajua baada ya hapo Mungu akafanya jambo la pekee sana. Akakiongoza chombo kile cha safina kwa mkono wake mwenyewe. Baada ya kuyakausha maji, Mungu akakiongoza chombo cha safina na kikaenda kutua juu ya mlima wa Ararati. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana mahali alipoandaa kukituliza chombo chako. Wakati unafikiria taabu ndani ya hicho chombo, usitapetape. Mungu anakipeleka mahali fulani, na atakapokifikisha kitue, hapo ndipo mahali pa usalama wako. Unajua Mungu akaipeleka safina mpaka mlima wa Ararati, na maji yakaendelea kupungua. Ikawa baada ya siku 40 Nuhu akapata maono, akafungua dirisha. Anapofungua dirisha, lakini haoni lolote. Dirisha liko juu, analifungua. Nuhu akatuma kunguru. Kunguru akatoka, akaenda akaruka huku na kule, huku na kule, huku na kule, akatokomea, asirudi tena. Nuhu angejenga matumaini yake kwenye kunguru, huenda angekata tamaa. Lakini Nuhu alijenga matumaini yake kwa Mungu, maana alijua Mungu analojibu kwa ajili ya maswali yake. Ni kana kwamba Nuhu alikuwa anatuma kunguru kuuliza swali hivi, je, huko nje pamekauka? Akitegemea kunguru atarudi na kitu fulani kinachoweza kikamwonyesha dalili. Nuhu anaanza kucheza na dalili na ishara. Kunguru harudi. Baadaye Nuhu, Biblia inasema akatuma njiwa. Alipotuma yule njiwa aone kwamba maji yanapunguka usoni pa nchi, yule njiwa hakuona mahali pa kutua kwa wayo wa mguu wake. Akamrudia Nuhu safinani, maana maji yalikuwa juu ya uso wa nchi. Ni kweli chemchemi zimekatika, lakini bado maji yalikuwa juu ya uso wa nchi yote. Nuhu akatuma njiwa baada ya kunguru. Njiwa akaenda akazunguka, hakuona mahali pa kutua. Njiwa akarudi tena, akawa mwaminifu, akarudi. Nuhu akampokea njiwa, akaingia safinani. Siku kadhaa zikaenda tena, neema ya Bwana ikawa kubwa zaidi. Mungu akampa tena mafunuo Nuhu. Baada ya kumpokea yule njiwa, Biblia inasema akangoja tena siku 7, kisha akamtoa yule njiwa yule yule. Njiwa ameanza kupata uzoefu. Njiwa anatumwa tena, anakwenda, anakwenda. Biblia inaonyesha kwamba yule njiwa alipomtoa akatoka katika safina, njiwa akaenda akazunguka, njiwa akamwijia jioni, na tazama, alikuwa na jani bichi la mzeituni kinywani mwake ambalo amelitunda. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu anaangalia ishara, anamtuma njiwa. Mara ya kwanza anakwenda, Anazunguka haji na chochote. Nuhu kwa kawaida angekata tamaa, lakini Nuhu hakukata tamaa. Usikate tamaa ewe mshiriki wa kanisa. Usikate tamaa ewe mzee wa kanisa. Usikate tamaa. Nyakati fulani unatuma watu wanaenda mahali, wakirudi hawana lolote. Usikate tamaa. Wewe songa mbele, uwe na imani kwamba Bwana analojibu kwa ajili ya mashaka yako. Bwana analojibu kwa ajili ya maswali yako. Unajua, anatuma njiwa, anakwenda safari hii anakuja na habari njema. Njiwa anakuwa mwaminifu kuleta habari njema, anakuja na jani la mzeituni, linamwashiria Nuhu kwamba sasa yumkini kuna mimea imeanza kuota. Kwa sababu unajua ile mvua iliangamiza kila mmea, kila mtu, kila wanyama, kila kitu kilichokuwa na uhai. Kwa hiyo njiwa anapokuja na lile jani linampa matumaini Nuhu, lakini Nuhu anapopata yale matumaini bado anatulia akisubiri sauti ya Bwana. Ngoja nikwambie, ni Bwana yule yule aliyemwambia Nuhu ingia safinani, ndiye Nuhu alimsubiri kumwambia aseme toka safinani. Mungu akamwambia Nuhu, sasa wakati umefika wa kutoka safinani. Toka wewe katika safina pamoja na mke wako, pamoja na watoto wako, pamoja na wake zao, pamoja na vitu vyote, wanyama wote, hayawani wote, ndege wote, kila kitambaacho kiendacho juu ya nchi chenye uhai ulichoingia pamoja nacho, tokeni. Nuhu anapewa tangazo la kutoka. Mungu ndiye anayesema ingia na Mungu ndiye anayesema toka. Mungu ndiye anayesema ingia na Mungu ndiye anayesema toka. Wakati fulani unataka kujitoa mwenyewe, subiri tamko la Bwana. Bwana analo tamko lake, na Mungu anapomtoa Nuhu katika safina, anamwambia Nuhu, sikiliza, ninatamani sana uende wewe pamoja na wanao na mke wako, mwende mkazaliane, mkaiongeze nchi. Na hawa wanyama ambao niliamua kuhifadhi uhai wao, ninataka kuumba tena upya kupitia mbegu iliyopandwa. Mungu akaamua kumpa nafasi tena Nuhu ya kuzaa na kujaza nchi pamoja na wale wanyama, na Mungu anampa nafasi tena, anamwambia toka. Lakini anapompa nafasi hiyo, anamwambia sikiliza Nuhu, nenda ukafanye mapatano na mimi, kwa sababu dunia ilikuwa imechafuka. Wakati ninaiangamiza, nilikuingiza wewe ukiwa safi. Ninatamani udumishe usafi katika maisha haya. Ndipo Nuhu anamfanyia Mungu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo tunakwenda sasa katika lile fungu letu kuu lililosomwa. Biblia inasema, labda turudi nyuma kidogo, ni waombe tusome kuanzia fungu la 15 hapo tupate picha vizuri. Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika safina, wewe na mkeo na wanao na wake zao pamoja nao, utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe, chenye mwili, ndege na mnyama, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, wajae katika nchi, nawe wawe na uzazi, wakaongezeka katika nchi. Basi Nuhu akatoka. Nuhu akatii agizo la kutoka, yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye, na kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege na kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao, wakatoka katika safina. Neno la Mungu linasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha.
Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Nuhu anapotoka katika safina, anakwenda anamtengenezea Bwana madhabahu. Kwa nini Nuhu anatengeneza madhabahu? Nuhu anataka kuweka mahusiano yake na Mungu. Nuhu amepewa nafasi ya kuishi tena, anatengeneza mahusiano yake na Mungu, anatengeneza mahali pa kukutana na Mungu wake. Bwana amekubariki katika maisha yako, tengeneza madhabahu ndani ya nyumba yako. Bwana amekubariki katika biashara yako, tengeneza madhabahu katika biashara yako. Bwana amekubariki katika uzao wako, tengeneza madhabahu katika uzao wako. Bwana akampatia nafasi Nuhu ya kutengeneza madhabahu, kufanya mahusiano yake na yeye, kurejeza tena moyo wa Mungu kwa ajili ya huruma yake, ili Bwana afanye agano. Na Bwana anakwenda kufanya agano na Nuhu na vizazi vyote. Lakini Nuhu anapotoa ile sadaka, Nuhu anatoa sadaka ambayo haitajwi kwa kiwango chake na wingi wake, lakini inatajwa kwa jinsi ilivyomridhisha Mungu. Swali langu ni hili: sadaka yako ina harufu gani? Muulize uliyekaa karibu naye. Hebu muulize, mwambie, naona mara kwa mara huwa unatoa sadaka. Muulize huyo uliyekaa karibu naye. Muulize, naona huwa unatoa sadaka. Naona huwa unajitolea tolea mambo mengi. Naona kuna nyakati huwa unaweza ukatoa uniform za kwaya peke yako. Naona kuna wakati unaweza ukachangia viti vya kanisa. Naona kuna wakati unaweza ukajenga jengo la kanisa. Lakini swali ni hili, sadaka yako ina harufu gani? Sadaka za wengi zina harufu ya manunguniko, harufu ya uvundo, harufu ya malalamiko. Kuna watoaji ambao wakitoa sadaka yao inaambatana na harufu mbaya. Kuna watoaji ambao wakishatoa anataka amtawale mzee wa kanisa kwa sababu ametoa. Sasa anataka atetemekewe. Sasa anataka hata akikosea sasa asionywe. Mtu fulani alipokuwa ametoa sana, siku ya siku basi akavunja moja ya amri za Mungu. Sasa kwenye baraza watu wanasema, jamani, sasa si mnaelewa tena huyu ni mtoaji mzuri. Si mnaelewa wenyewe jamani. Basi tuangalie angalie. Ngoja nikwambie, muache mtoaji atoe anachotoa kwa Mungu. Tenda sehemu yako ya kumsaidia inapofika saa ya kumsaidia. Sadaka yako ina harufu gani? Sadaka yako ina masimango? Sadaka yako unayoitoa ina vitu gani inavyofuatana navyo? Ninajaribu kuangalia sadaka za baadhi ya watu waliotoa ndani ya Biblia. Ninajaribu kuangalia sadaka ya Ibrahimu alipoamua kumtoa mwanae, akaamua kumchinja mtoto wake. Bwana akashikilia mkono wa Ibrahimu na kumwambia, usimchinje mwanao, maana moyo wako umeshatoa sadaka tayari. Ninajaribu kuangalia sadaka ya Ibrahimu ilivyokuwa na harufu njema, Bwana akauona moyo wake. Ninajaribu kuangalia sadaka ya yule mama mjane aliyetoa senti 2, Bwana akauona moyo wake, akaangalia pamoja na watu wengi waliotupia vitu walivyokuwa navyo, lakini akausoma moyo wa yule mama. Sadaka yake inaonekana ilikuwa na harufu nzuri ya kumpendeza Bwana. Ninajaribu kuangalia sadaka ya yule mama Maria Magdalena aliyekwenda kumimina mafuta miguuni pa Yesu.
Akayamimina pale na watu wakaanza kunungunika. Najaribu kuiangalia sadaka yake ilipendeza, ikaleta harufu nzuri miguuni pa Yesu. Sadaka yako unayotoa ilete harufu njema ya kumridhisha Bwana. Mchana wa leo nataka nijenge wazo hili. Wakati Mungu anapokuweka mahali fulani, jenga moyo wa subira. Bwana hawezi kukusahau na kamwe hajakusahau. Lakini Bwana anapokuweka mahali fulani, subiri tamko lake, maana anapotamka yeye anatamka kwa baraka tele. Unapojitafutia mwenyewe njia zako, unakwenda kwa njia zilizopotoka. Subiri jibu la Bwana. Subiri jibu la Bwana. Subiri jibu la Bwana. Na Bwana anapokuanzishia maisha mapya, anapokuanzishia maisha mapya, anakuambia toka katika hatua hii, nenda katika hatua ile nyingine. Wewe usimsahau Bwana, jenga madhabahu kwa ajili ya Bwana. Tengeneza mahusiano yako kwa ajili ya Bwana. Kusanya familia yako madhabahuni pa Bwana. Wakati mwingine tunamsahau sana Mungu, tunasahau kuconnect na Mungu na mahusiano yetu yanapotea. Madhabahu inawakilisha mahusiano ya mwanadamu na Mungu. Nuhu akiangalia ulimwengu ulioangamizwa umekata mawasiliano na Mungu, na kwa sababu Mungu anaenda kuanzisha kizazi kipya kupitia Nuhu, Nuhu anasema ninatamani kujenga mahusiano na wewe Bwana. Mchana wa leo ninaita wito wa watu ambao wanasema natamani kujenga madhabahu kwa ajili ya Bwana. Mchana wa leo naita wito kwa mtu ambaye anasema oh, natamani kujenga mahusiano na Mungu tena. Oh, mchana wa leo najaribu kuita wito kwa mtu ambaye anasema katika maisha haya Bwana anianzishie upya, nijenge mahusiano tena na Mungu wangu. Katika maisha haya, katika ndoa yako, ninaangalia mtu fulani ambaye anaangalia maisha yake ya ndoa yalivyokwenda ndivyo sivyo, anasema Bwana, unaponianzishia tena maisha mapya ya uvumilivu katika safari hii, ninatamani kiti chako cha enzi kikae katika nyumba yangu. Kama ni kusudi lako, kwa nini usisimame tunapoenda kuomba? Nimkaribishe mchungaji, nawe ametoka. Nimkaribishe mchungaji Mpembeni aje aombe kwa ajili yetu mchana wa leo. Usisahau kwamba Bwana anakukumbuka. Mchana wa leo usisahau kutengeneza mahusiano na Mungu anapokuanzishia maisha mapya. Mchana wa leo baki kuisubiri ahadi ya Mungu. Mchungaji, karibu.
Tufumbe macho na vichwa vikiinama chini tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa maana wewe ni Mungu na wala hatuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Lihimidiwe jina lako, maana wewe ni Mungu wa milele, siku zote utaitwa Mungu katika maisha yetu. Bwana, asante kwa sababu mchana huu leo tena umeendelea kunena na mioyo yetu kupitia mtumishi wako askofu. Tunalishukuru jina lako kwa sababu ya neno lako mchana huu ambalo limepandwa upya katika maisha yetu na kuanzisha matumaini mapya katika maisha yetu. Ni kweli ya kwamba tupo katika nafasi mbalimbali tofauti katika maisha, lakini ahadi yako mchana huu leo ni kwamba tusubirie hapo mpaka utakapotutoa, na kelele za watu haziwezi kututoa. Yawezekana zipo kelele za ndugu, jamaa na marafiki zitakazohitaji kututoa katika mazingira fulani uliotuweka. Bwana, kwa sababu ya neno lako mchana wa leo tunakusihi sana ya kwamba ukatuvumilishe mahala hapo mpaka utakapotutoa. Pale tulipo tupatie uvumilivu, katutie moyo na faraja ya pekee mpaka hapo utakaposema imetosha. Bwana, mchana huu tunashukuru sana kwa sababu umetufundisha tena habari ya sadaka zetu. Na kama watamani sana sadaka zetu ziwe sadaka zenye maana kwako, sadaka ambazo zinaleta maana na manufaa makubwa katika maisha yetu. Hivyo mchana leo Kristo tumesimama kwa miguu yetu miwili ya kwamba tunakiri hadharani waziwazi ya kwamba tutaleta sadaka ambazo zitakuwa na manufaa katika maisha yetu, Zitakazotoka kwa mioyo yetu ya kupenda, tukileta kwako kwa ajili yako Mwokozi. Sasa Bwana, mchana huu nataka kumwombea mchungaji mikononi mwako, mbariki na ukamlinde, mpatie afya njema na neno lako likakae ndani yake milele, ili kwa wakati mwingine tena unaofaa akasimame hapa akikuinua wewe juu, nasi tukakuone kupitia wewe. Lakini bariki kusanyiko hili, ikiwa katika utano hili yuko mgonjwa yoyote siku ya leo, Bwana, kwa neno la mchana wa leo ruhusu akatoke akiwa amepokea uponyaji katika magonjwa yake. Ikiwa yupo aliyekuja na changamoto fulani, kwa neno la mchana wa leo ruhusu akatoke akikuona Kristo katika changamoto yake. Sasa Bwana, neema yako, pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho wako Mtakatifu vikadumu nasi sasa na hata milele. Ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba, amen.